Sikiliza kwa makini, sikiliza. Kuna busara nyingi sana au kuna busara zaidi katika kusikiliza kuliko kuzungumza, sawa? Wale watu watapokuwa wanazungumza, hebu jaribu kuwasikiliza kwa makini. Yaani wasikilize kwa makini wanaongea nini, kwa sababu hapa najua watu wengi akiwa anapingwa kwenye jambo lake huwa anakuwa mwepesi sana na yeye ni kucharuka, yani kuanza kutaka kulumbana nao, anataka ashindane, awaoneshe kwamba hapana, mimi naweza na nyie hamjui. Sikilizeni, mimi kwanza ninachokitaka sio ndoto yenu, nyie mtaelewa wapi? Sikiliza, sasa usifanye hivyo. Unajua saikolojia ya mwanadamu inaonyesha kwamba kila mwanadamu anapojaribu kumpinga mtu mwingine, unakuwa kama umerusha bomu la uchokozi la vita ya mabishano. Yaani yule mtu anataka naye hapana, hapana, haiwezekani, wewe hujui vizuri, mimi ndo najua. Yaani kila mtu anataka kuleta hiyo. Sasa wewe badilika, sikiliza kwa makini. Ukisikiliza kwa makini, hebu sikiliza wanayoyasema. Wakati mwingine watu wanaposema kitu wanaweza wakakusaidia wewe kujua kitu fulani. Kuna nukuu naipenda sana inasema kwamba hivi, sometimes in life someone else can take you to a journey within yourself that you can never go by yourself. Kwamba wakati mwingine kwenye maisha mtu mwingine anaweza kukupeleka katika safari ndani yako ambayo wewe huwezi kwenda mwenyewe. So huenda utakapokuwa unawasikiliza wale watu, wanaweza wakakupeleka katika safari ndani yako ambayo wewe huwezi kwenda mwenyewe. Wanaweza wakasema labda kitu, oya, sasa wewe mwanangu, wewe unataka kuwa mtangazaji, sijui unataka utengeneze matangazo, sikia kisauti chako chenyewe chembamba, kisauti chako hata ukisema hata hamna anayeshtuka, ukiongea hata ukiita hivi ujifikiri, alafu unakuta labda kumbe ni kweli, sawa? Kumbe wewe bwana umekolea tu, unampenda labda mtangazaji fulani, unampenda tu, na wewe ukawa unataka ile fani, sawa? Sasa ukisikiliza wanaweza kukusaidia sio kukata tamaa, lakini wanaweza kukusaidia kuboresha, kujua nishughulikie nini au nifanye mazoezi ya namna gani au wapi niparekebishe ili hizi kelele ziishe, si ndio? Ndio maana sikiliza wanasema nini hao. Ukiwasikiliza kwa makini utajua moja kwa moja nini wasiwasi wao, kwa nini wanakuona huwezi. Na wewe ukisikiliza kwa makini kabisa utajua sasa nini ufanye. Kwanza, je, wanachosema ni cha kweli? Na wewe kama ndio mhusika utajua, sawa? Alafu unaweza ukarekebisha moja kwa moja.